Ndio maana mtaelewa tu, mtaelewa tu. Yaani ukija kwa semina ya Mgogo hata kama una kichwa kigumu utaelewa. Utaelewa tu. Ndio maana mimi najiulizaga swali. Kuna mstari mmoja sijui kama wahi kusoma. Unasema kuna furaha mbinguni mtu mmoja anapotubu. Si ndio? Umewahi kusoma? Kuna furaha wapi? Mtu mmoja anapofanya nini? Sasa mimi nauliza swali. Mbinguni wana furaha kwa kitu gani? Yaani huyu mtu aliyeokoka aliwasumbua na nini mpaka wafurahie kwamba ameokoka? Kwa sababu hakuwahi kuwaibia, hakuwahi kuwasumbua, hakuwahi kuwafanyia fujo. Aliyotufanyia fujo ni sisi. Hivi anayepaswa kufurahi ni mbinguni au ni sisi? Unajua kuna watu bado hawajanielewa. Yaani mama, mume wako ana kamdada fulani kako hapo, ndio mshahara wote anakapa kenyewe. Yaani nguo nzuri nzuri kanavaa kenyewe, simu za maana kananunuliwa kenyewe, viatu virefu kanavaa kenyewe, mafuta ya kutikisa na kupakaa kanapakaa kenyewe. Maana yako mafuta ya aina mbili. Kuna yale mnachukulia vidole ndo na nani, halafu kuna yale unatikisa ndo unaweka kwenye kiganja. Halafu wewe unachukua yale ya vidole, umegeuzwa mnyororo wa baisikeli ambao unawekewa grisi. Halafu kuna kamama kako pembeni kanatumia mafuta ya kutikisa kwanza ndio kapakae, na vyote kanachukua kwa mume wako. Halafu hako kamama kamehubiriwa injili, kameokoka, kameamua kumwacha mume wako. Hivi wakushangilia ni mbinguni au ni wewe? Nani ashangilie? Hebu niambie mama, nani ashangilie? Malaika au wewe? Kwamba pesa zangu zimerudi nyumbani, mafuta yamerudi nyumbani, simu nzuri nyumbani, akikata kilo ya nyama nyumbani, akinunua vitenge nyumbani, yani furaha yote nyumbani. Sasa mbinguni wanasema, wanashangilia. Aliwasumbua na nini? Sisi ndo tunapaswa kuweka sherehe. Sisi ndo tunapaswa huyu aliyeokoka tumtengenezee keki. Tumuulize umeokoka kabisa? Tumuulize, kwa hiyo sasa hivi nyumba zetu hata tusipofunga makufuli ni sawa? Tumuulize, kwa hiyo sasa mambo yako sawa? Aseme yeah, serious. Yeah, tukate keki tumulishe. Maana aliyekuwa msumbufu ameokoka, aliyekuwa anatutesa ameokoka. Yaani kuna watu bado hawajanielewa. Nani anapaswa kusherehekea? Kanisa au mbinguni? Kwa mfano, unatulia kwanza. Una kakijana kapo kanisani, ni kapagani kazuri kabisa, lakini kapo kanisani, kanaimba kanisani, tunakaona na kakijana ka kanisa, lakini lengo lake mule kanisani ni kusumbua watoto wetu, ni kusumbua watoto wetu wa kike. Kana wachumba 20 ndani ya hiyo kanisa, na wote kamewa promise kwamba nitakuoa, nitakuoa, nitakuoa. Mabinti wapo kanisani wanaimba, kila mmoja anasema atanioa. Huyu anaimba atanioa, Huyu anaimba tanioa. Yaani mabinti wana juhudi ya kuja kanisani, wanafikiri wamepata mwanaume, kumbe bonge la tapeli limo kanisani linasumbua mabinti. Hivi huyu mtu akiokoka, nani apaswa kushangilia? Kanisa. Kwamba aliyekoroga vichwa vya mabinti zetu ameokoka sasa. Maana wako vijana wako kanisani, usifikiri wako serious na Ukristo. Kilichowaleta ni uharibifu tu. Na mabinti sijui wanarogwa na nani, wanafikiri kila kijana aliye kanisani ni mtu wa Mungu, ameokoka, yuko sawa, anapoomba, anapofanya nini. Kuna watu hata maombi wana pretend, wanaigiza, wanafanya usanii. Hata ukimsikia anavyonena kwa lugha, unajua hii lugha sio ya roho. Hii lugha inatafuta binti, hii lugha inatafuta kutapeli, hii lugha inatafuta watu wamwamini, wafikirie ni mtu wa Mungu, kumbe jambazi lililo kanisani lenye ngozi ya kondoo. Na wengine hata hivi nahubiri, anaangalia mabinti anao watapeli kwamba sijui baada ya semina hii nitaendelea kuwatapeli. Asa mchungaji, yaani nahubiri mambo ya kishamba. Ndio, nahubiri mambo ya kishamba niwasaidie washamba wenzangu ambao unawatapeli, niwasaidie mabinti wa shamba ambao unawatapeli. Wewe kama sio tapeli, uchumba gani unakaa miaka miwili mitatu? Uchumba gani? Yaani tangu ulipoanza unasema tunachunguzana mwaka wa kwanza, tunachunguzana mwaka wa pili, tunachunguzana mwaka wa tatu. Kuchunguzana gani miaka mitatu? Na ili ujue wewe ni tapeli. Kwa nini kama mnachunguzana, mbona umeanza kuingiza dhambi katikati? Unaanza kumwambia wewe ndio my to be, wewe ndio my wife to be, wewe ni mke wangu mtarajiwa. Sasa kuna shida gani? Mimi ni mume wako, tunaweza tukaendelea mambo mengine. Yaani unaanza uzinzi kabla ya kufunga ndoa. Unafanya naye tendo la ndoa kabla ya kufunga ndoa, alafu unamuita mchumba. Alafu baadaye anakuacha, unaanza kulia, mchungaji, ameumiza moyo wangu. Nani? Fulani. Kwani yani ameniacha. Sasa kama amekuacha, si mwingine atatokea. Angeniacha hivi hivi. Amekuachaje? Yani. Kwa hiyo mliwahi. Ndio maana yake. Tuliwahi. Kwanza mimi nashangaa, mnapata wapi ujasiri wa kuingia ofisi ya mchungaji kuja kutangaza kwamba wewe ni malaya, ulikuwa unafanya umalaya na malaya mwenzako amekuacha, alafu nakuja kusemelea kwamba mchungaji, malaya wangu ameniacha. Mimi sijawahi kuona mtu anaenda kushitaki amedhulumiwa bangi polisi. Hivi unaweza kwenda polisi kwamba polisi unajua mimi nilikuwa nafanya biashara na mwenzangu ya nini? Ya bangi. Halafu amekimbia na mtaji wote, ameondoka na hela.
Biashara gani? Ya bangi. Kwa hiyo unataka nini? Mnisaidie kumtafuta aliyetoroka na pesa ya bangi. Unaweza kupeleka hiyo kesi mahakama, nani, polisi? Hivi kwa nini hamuviheshimu vituo vya polisi vya mbinguni, ofisi za wachungaji zenye kupokea mashauri mbalimbali? Mnaleta kesi za kipagani. Hivi sometime nafikiri na sisi wachungaji kuna matatizo mahali. Si kwa sababu ya uhaba wa watu, unatafuta watu wawe wengi kanisani, ukusanye sadaka. Lakini mimi nataka nikwambie, ukikusanya sadaka za matapeli kama hawa, na wewe ni tapeli mwenzao. Kwa nini tunashindwa kuambia ukweli kwamba mwanangu, wewe hujawahi kuwa Mkristo, wewe ni mpagani? Kama ulifanya uzinzi kabla sijawafungisha ndoa, Ukristo wako uko wapi? Kama matapeli mmetapeliana, mkamalizane huko kwa shetani. Na wengine mko hapa mmebadilika sura. Hey, sasa mchungaji, mimi nilifikiri atatutamkia baraka. Baraka mtatamkiwa na mchungaji wenu. Mimi nataka nidili na hizo tabia, hizo tabia mbovu ambazo mnatuchafulia kanisa. Siku hizi kutofautisha mpagani na Mkristo, unabidi utumie darubini kuangalia uzumu, kuona Ukristo ndani ya mtu. Kwa hiyo nani anapaswa kusherekea? Huyu kijana aliyesumbua mabinti ameokoka, kanisa au Yesu? Kwa sababu sisi ndio huyu ametuvurugia. Sasa hiyo 9, 10, kabinti, maana tuko tubinti tusumbufu ambazo tumo kanisani, hatujaokoka, hatukituangalia macho, sio waifu material, ni kajini material. Yaani unaona kabisa kapepo material kapo mle kanisani kuangusha vijana. Kakimaliza huyu kako na huyu, kakimaliza huyu kako na huyu, kakimaliza huyu kako na huyu. Yaani kanaangusha wanaume na mpaka kanajisifia. Sasa hivi wamefikia 50. Kamewapanga vijana, wamepangwa. Na ni kataalamu kakutuma message. Ya huyu haiendi kwa huyu, ya huyu haiendi kwa huyu, ya huyu haiendi kwa huyu. Yaani mtaalamu wa kupanga message. Kuna wale wanadili na kichwa chake kusuka nywele. Kuna wale wanadili na pesa ya michango michango, ya mikopo mikopo, vinini huyu. Kuna huyu anadili na kulipa nyumba. Kuna huyu wa kuongeza mtaji. Kuna huyu wa hivi. Wanaume hawafahamiani. Anamuuliza baby, una mwingine? Mimi? Hamna. Ni wewe, ni wewe. Yaani wewe umeikuta gari imeandikwa Bukavu Uvira, iko pale kwa stendi pale, alafu unaiona kabisa imechakaa, viti vimechakaa, kila kitu kimechakaa. Alafu unamuuliza dereva, hii gari imewahi kubeba watu? Sasa unafikiri hapo stendi inatafuta nini?
Unamuona binti hana misimamo, umemsemesha amekubali, tuzini anakubali, unafikiri amewakubalia wangapi? Mpaka unamuuliza, mimi ni mimi tu, ni mimi tu. Hebu niambie ukweli, ulipolala naye mara ya kwanza ulikuta mlango umefunguliwa au umefungwa? Mimi nimesema mlango. Sasa hizo tafasiri zako ni za kwako. Msinisingizie ambacho sijasema. Yaani msiniwazie ujinga. Muulize jirani yako amesema nini? Simesema mlango. Sasa kama mlango uko wazi, alafu unauliza kuna watu wameingia humo ndani, kwa hiyo nafikiri ulifunguliwa na nani? Haleluya! Ukija kwenye semina za Mgogo uwe unajipanga. Mimi ndio wale wahubiri ambao mifuniko ya hekima ilipotea. Na hubiri bila hekima ili nikusaidie mwenye hekima, ili niseme yale ambayo wachungaji hawawezi kusema. Hayo ni ya kwangu peke yangu. Mimi nimepewa leseni ya kusema maneno magumu. Na mimi niliwauliza, mnataka nifundishe kichungaji au nirushe mawe? Mulisema mawe. Sasa mbona unabadilika sura sasa, wakati nyewe wenyewe mliyatafuta? Kwa hiyo kuna vijana wametuharibia kanisa, mabinti wameangusha vijana wetu. Ndio maana siku hizi kanisani kama unapiga vyombo, magitaa, keyboard, sijui nini, unatunga nyimbo, ni mwalimu si wa step, si nani, unakacheo kokote. Kijana, ongeza maombi, funga mara mbili kwa wiki, kuomba ulinzi wa Roho Mtakatifu. Vinginevyo tubinti hutu tutakumaliza na vyombo vyako. Alafu na tonyewe tutakuwa tukijisifia huko, utasikia mimi yule wa bezi ni wangu, mwingine anasema yule wa soro ni wangu, yule anayepiga ngoma ni wangu, yule mwalimu ni wangu. Ndio maana unashangaa mwalimu wa kwaya usipokaa vizuri, nyewe walimu wa vijana, hutu tubinti tutakuangusha. Tutakuangusha. Kana kuja mpaka mwilini eti kanaulizia wimbo na tumatiti twake. Ehe, ule wimbo mimi sijashika vizuri. Hujashika vizuri, unashikia kifua. Ni hatari. Kwa sababu hebu niambie, kama mwalimu umeanza kutafuna mwimbaji, unafikiri discipline kwenye kwaya itakuwepo? Ndio maana wengine wakichelewa watakemewa. Huyo chakula yako akichelewa atapongezwa kwamba asante kwa kuja, umejitahidi, umejitahidi. Wakati wengine ambao waliwahi kidogo wanakemewa. Hey, kama mtaki kuimba mwache, kama mwache. Mbona huyo mwingine hakemewi? Kumbe chakula ya mwalimu. Ni hatari. Kuna wakati tunageuza makanisa yanakuwa kama vikundi vya wahuni.
Vya kukusanya wahuni wakutanie pale. Lakini hapa ni mahali pa kuandaa watu waishi maisha matakatifu, wamfurahishe Mungu aliye juu, wabadilishe tabia zao, maisha yao yanapaswa kuwa mapya. Lakini tu binti ambapo hatujaokoka tuko humu, tupo tunasaka wanaume. Ndio maana niliwaambia hata bodaboda, nikamwambia vijana wangu nawapenda, bodaboda huku sizipo. Nikamwambia bodaboda, mkibeba tu binti twa kizazi hiki, chukueni hela mapema. Utu tu binti ni tujambazi, hatujali kwamba mnaweka mafuta kwenye hizo pikipiki. Kakikaa anaambia hela nitakupa mbele, nitakupa tukifika. Kanakaa vizuri mwanzoni, kadiri kanavyosogea kanakaribia kufika, kana kukumbatia. We, mbona nani? Nasikia kizunguzungu. Yaani unasikia kizunguzungu baada ya kukaribia kufika. Hujakaa sawa, kamekulalia shingoni. Tayari unaanza baada ya kuingiza gia ziende mbele, unapeleka nyuma, unamfikisha, anashuka. Badala ya kuchukua hela, unachukua namba. Naomba namba ya simu, naomba namba ya simu. Unaomba namba ya simu, unataka kuwa msajili wa simu? Unafanyia Vodacom au Orange? Baada ya kuchukua hela, unachukua namba. Mabinti, wahurumieni kaka zenu, wahurumieni, wanatafuta hela. Wakija kukusemesha ili wakuoe, unasema nenda, huna hela. Akitafuta hela unachukua. Sasa fanyeje? Mimi siwezi kuolewa na mwanaume hana hela. We unazo. We una hela wewe. Wewe huna hela ila unataka wenye hela. Unasoma Biblia ya wapi? Biblia inasema nitakupa wa kufanana naye. Sasa kama huna hela, si ndio mpate mwenzako asiye na hela ili awe wa kufanana naye? Mimi nataka mwenye hela. Unataka mwenye hela. Saa hizi ni msichana, unachagua chagua huyu kabila lake sitaki, huyu hajasoma nenda, huyu ana hela lakini sura mbaya nenda, huyu. Umri unaenda, umri unaenda, utafika miaka 40 ambapo maombi yako yatabadilika. Hautasema Mungu nipe mwenye hela au nani. Utasema Mungu nipe anayepumua. Maadamu ana uhai, leta. Unatafuta wenye hela. Baba yako wakati anamuoa mama yako nafikiri alikuwa na hela. Sometime tunaanza zero, alafu Mungu anawapandisha pole pole. Nilikuwa nawashuhudia wenzenu. Mimi nimeoa, niko na suruali sijui mbili, mashati mangapi, kiatu kimoja. Nyumba ya nyasi, matofali ya udongo mbichi. Wakati wa mvua ni mateso. Maisha magumu. Mimi kwetu ni kijijini, sehemu za milima. Hata baiskeli tulinunua ilikuwa haifiki nyumbani, mnaacha bondeni. Na nikamuoa binti kutoka bondeni nikampandisha. Wanaume tulivyo na maneno. Nilipiga maneno mpaka binti wa watu akanikubali, nikapandisha juu. Kwa sababu siku zote mwanamke anajali present na future. Ukimhakikishia future yake, yuko tayari. Nikamwambia mpenzi, mchumba, huko mimi nimekaa kwa muda tu. Na muda mfupi nahamia town tena mbele kabisa sisi.
Akasema kweli? Nikasema unaniona mimi ni wa kukaa huko? Mimi niko sasa hivi nafanya maandalizi ya kwenda mjini. Kweli? Nikasema nasubiri nioe niende. Mama wa watu akaingia. Mwaka wa kwanza, mtoto wa kwanza, tunahama lini? Tulia, tunajipanga. Mwaka wa pili, tunahama lini? Tulia, tunajipanga. Mtoto wa tatu. Mwisho Mungu alipoanza kuyatumia, ndio nikaanza sasa. Nikamwambia twende, tukahama, tukaenda kupanga mjini. Na mimi nilipanga kwa mchungaji. Mchungaji mmoja alikuwa na nyumba, ndio alikuwa ananihurumia nikichelewesha kodi. Sasa hizi namwambia mke wangu, hawa wapangaji waliopanga nyumba zetu tuwe wapole, tukumbuke tulikotoka. Kama kuna mwezi watachelewa, wape muda. Hawa ni wa kwetu, hawatakimbia. Unajua kuna watu walianza nyumba za kupanga, yeye amejenga, amepangisha mkali kama pilipili. Amesahau yeye alikuwa anapitisha miezi miwili mitatu. Mungu kukupa mali hamaanishi uwe ujizime data na internet kwamba kichwa chako kiwe hakifanyi kazi. Kumbuka ulikotokea. Amen. Tukaenda nikajenga nyumba hapo mjini, kanunua ka uwanja fulani hivi nikajenga nyumba haina mlango wala madirisha. Nikaingia, nikaweka makaratasi, tukaanza kuishi humo. Kwa sababu unajiuliza hata mwizi aingie aibe nini? Aniibe mimi au? Unajua kuna nyumba hata mbwa wanakuonea huruma, kwamba kama nyumba haina mlango kuna kitu humo. Sasa mbwa wenyewe wanapitiliza. Amen. Unanisikia? Maisha tuliyoanza nayo, lakini Mungu akaanza kutupandisha pole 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 mpaka tukafika hapa tulipo leo. Huyu Mgogo anayehubiri Uvira ndio yule alianza kwenye nyumba haina madirisha na mlango. Leo amejenga nyumba yake na ya kupangisha. Leo anaendesha magari yake. Huyu ambaye alianza zero. Huyo mwanaume unayemkataa binti, ngoja nikwambie unabii wako. Kuna kijana anakutafuta, unamkataa kwa sababu ya maisha. Lakini kwa taarifa yako, huyo ndio bilionea mtarajiwa wa hapa Uvira. Huyo unayesema hana kitu ndio tajiri ajae, kwa sababu pesa ni kama mvua, zinamlowanisha kila mtu. Amen. Unamuona leo hana kitu, unamuona leo hafai, unamuona leo karenti anashindwa hata kulipa nyumba, unamuona, lakini usimkatie tamaa mtu anayepumua na kutembea. Mungu anaweza akafanya kitu. Matajiri wengi unaowaona hapa Uvira waliuza karanga, wengine walichoma mahindi ya kuchoma, wengine walizungusha dagaa na samaki, wengine walianza na tukioski anauza sigara sijui nini na nini. Leo ndio matajiri wamejenga magorofa hapa. Leo wako hapa wanaamukiwa shikamo na wasomi, wakati yeye aliishia darasa la 6. Usimkatie tamaa mtu. Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa kushangaza watu. Kama huwezi kumshangaa Daudi mchunga ng'ombe kuja kupindua ufalme wa Sauli, unamshangaa huyo, unasema huyu hana kitu. Hata kwao nimepeleleza hawana kitu. Bora uolewe na ukoo ambao ni watu maskini, hawatakunyanyasa, kuliko kaolewa na matajiri watakusema kila wakati. Nilikuwa nawaambia vijana huko, nikamwambia ukiolewa na mtu tajiri, Wewe utakuwa mfanyakazi wa ndani maisha yako yote. Hautakaa uwe mke. Siku zote atakunyanyasa. Ukiwasha TV atapiga kelele, ukifungua redio atapiga kelele, ukibamiza mlango atapiga kelele, ukiingia kwenye gari ukaongeza volume atapiga kelele, kwa sababu vyote ulivikuta. Lakini mtu mnayepanda wote maisha hawezi kukunyanyasa. Anajua mlikotokea. Amen. Umewahi kuona mtu anaoa, anamfanyia introduction mke wake, anasema jinsi ya kuanza TV, hii remote unabonyeza kekundu, halafu anamwambia hata sisi kwetu tulikuwa nayo ilikuwa tofauti na hii, halafu hii mpaka kushusha neti, anasema neti hii unapitisha hivi, unapitisha. Hata mimi asa, tofauti na hii. Maana umemkuta na kila kitu, utanyanyaswa. Wewe endelea kukataa huyo mwanaume. Kuna siku wenzio wataolewa naye, utarudi kumuomba mahitaji. Amen. Kama hujaelewa, ni unabii wa mtu yuko hapa, yeye amenielewa na anajijua. Ni yeye anajua. Kwa hiyo pointi yangu ambayo nilitaka kusema leo, tamalizia hili somo kesho. Pointi yangu ambayo nilitaka kusema leo, kama Yesu anasema wale ambao hawajazaliwa mara ya pili hawawezi kuona ufalme, maana yake hawafai, hawana sifa. Sisi sasa tutaishije na watu ambao hawana sifa za kwenda mbinguni? Kumbuka nazungumza, usipobadilishwa maisha yako, watu unaoishi nao kwenye familia watateseka. Kesho nitakwambia mateso watakayoteseka watu kama wataishi na wewe ambaye hujazaliwa mara ya pili, humjui Mungu. Ni mateso gani ambayo familia watapata kutoka kwako? Ni vitu gani ambavyo watateseka navyo? Uje kesho. Na kesho usinikimbie. Wangapi wanasema kesho nitakuwepo mchungaji? Uje tu nishughulikie. Na umenyosha mkono. Usipofika kesho, Mungu wangu aishie. Mungu wangu aishie. Akakushughulikie utakakokuwa. Maana umemwambia utakuwepo hapa kesho, alafu usifike. Hebu niulize tena, wangapi wanasema kesho Mungu anisaidie nitakuwepo? Na usipokuwepo, naomba tusimame. Simama mahali ulipo. Twasema asante, twasema asante, twasema Baba, hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu. Inamisha kichwa chako mahali ulipo. Yatafakari haya maneno. Anasema asiyezaliwa mara ya pili